Hii ni kiboko ya mwanamume mchepukaji. Kama mwanaume wako amezidi kuwa na michepuko, hii ndo dawa yake. Atakapokwenda kuwa na mchepuko wake, uume wake hautasimama kabisa, hata wahangaike vipi. Hii ni pancha isiyozibika, yani atahangaika lakini uume hautosimama ng'o. So kama wewe una tatizo hilo, mume wako na michepuko au mpenzi wako, na unataka kumdhibiti, hii dawa ninayokwenda kuelekeza hapa itakusaidia. Yani atakapotoka nje uume wake hautosimama kabisa. Kwa kutumia njia hii rahisi, utakwenda kufanya hii njia inayoenda kuelekeza ili kuweza kumdhibiti huyo mwanamume asiweze kuchepuka, au hata akichepuka mambo yasifanikiwe. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo. So vifaa utakavyotakiwa kwenda kuwa navyo ni vitu vitatu. Kwanza utatakiwa kuwa na sindano kama hii hapa, na uzi ambao mimi wakongo hapa nimeshauingiza kwenye sindano. Utatakiwa kuwa na sindano na uzi, na pia utatakiwa kuwa na kitambaa kidogo. Niki hapa kitambaa changu mimi. So na utatakiwa kuwa na kitambaa, utatakiwa kuwa na sindano pamoja na uzi. Hayo ndio mahitaji muhimu unayotakiwa kuwa nayo wakati unakwenda kumdhibiti huyo mwanamume mchepukaji. Na hatua ya kwanza utakaoenda kufanya ni kushona hichi kitambaa hapa katikati. Yaani utashona hapa katikati kuzunguka hichi kitambaa na hii sindano yako, kama nitakavyoonyesha hapa mimi baada ya kushona kitambaa changu kitakavyokuwa kinafanana. So kitambaa utakishona hapa katikati na huu uzi wako, na wakati unashona huu ndo muda wako wa kunuia vile unavyotaka. Na hapo utanuia mambo yote kwamba mume wako asichepuke, na akichepuka mambo yasifanyike, uume wake usisimame, yani mambo yote unayoyataka utasema wakati unashona hiki kitambaa na uzi hapa katikati. Yani shona hapa katikati ya kitambaa chako. So wakati unashona ndipo wakati utakuwa unanuia mambo yote unayoyataka. Na hapa ndo kitambaa chako kitakapokuwa kinafanana baada ya kukishona. Hapo nimeshakwisha kushona kitambaa changu katikati. Hakikisha unakishona katikati kwa kutumia uzi mweusi. Utakishona kwa kutumia uzi mweusi hapo katikati kama nilivyokishona kitambaa changu. Na hii ni hatua ya pili ya kufanya dawa hii. Utahakikisha kile kitambaa chako unakishona katikati. Na baada ya kumaliza kushona kitambaa hiki, utakichukua na utakwenda kukiweka chini ya jaba la maji. Kama sio jaba, basi utaliweka kwenye ndoo ya maji. Yaani utainyanyua ile ndoo na kukiweka hichi kitambaa chini ya ile ndoo au chini ya jaba lako la maji. Utakwenda kukiweka kwa chini ya jaba au chini ya ndoo. Hakikisha mtu asione, mtu yoyote yule asikione hichi kitambaa utakapokuwa umekiweka chini ya ndoo yako au chini ya jaba. Hakikisha ni chini kabisa unakiweka chini ya ndoo au chini ya jaba. Na hiki utakiweka muda ambao unaona hayupo nyumbani, ametoka. Yaani mwanaume wako ukiona ametoka nyumbani, ndio utaenda kukiweka hichi kitambaa chini ya jaba au chini ya ndoo ya maji, utakihifadhi pale. Lakini ukiona muda wake wa kurudi umekaribia, yani anakaribia kurudi nyumbani, utakitoa ili asije akafika nyumbani nako uume ukawa hausimami. Hapana. Kwa hiyo akifika nyumbani unakitoa. Ukiona ameondoka asubuhi unakiweka, ili huko atakapokwenda akikutana na mchepuko wake mambo yamwharibikie huko, uume utakuwa hausimami kabisa. So hakikisha unaweka chini ya jaba lako la maji au chini ya ndoo, utafunua, utakiweka hichi kitambaa chako, na utakiweka ukiwa unanuia kama kawaida. Unanuia kwamba huyu mwanaume huko atakapokwenda akikutana na mwanamke hivi na hivi, utanuia vitu vyako vyote unavyovihitaji wakati wa kukiweka pia hiki kitambaa chini ya ndoo ya maji au jaba lako la maji.
Na pia unaweza ukawa labda wewe unasafiri au yeye anasafiri. Hata akisafiri utafanya hivyo hivyo, utakiweka kile kitambaa chako chini ya jaba lako la maji au ndoo huku ukinuia. Na hata kama ni wewe umesafiri, utaondoka nacho hiki kitambaa. Na huko utakapofika utafanya hivyo hivyo, utakiweka chini ya jaba la maji au ndoo na utanuia kama kawaida mpaka utakaporudi, utarudi nacho hichi kitambaa. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa hii. Huyu mwanaume atabaki akiwa anashangaa ni tatizo gani limetokea, atakuwa haelewi kabisa kitu gani cha kufanya, maana itakuwa haisimami kabisa atakapokuwa anatoka kuwa na mchepuko wake au mwanamke wake mwingine. Cha msingi ni kunuia na kuwa na imani, basi mambo yote unayotaka yatakuwa vizuri. Asanteni sana kwa kusikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti mbinu mpya za kudhibiti huyo mwanamume, za kufanya kupende malimbwata, jinsi ya kutoa nuksi na vitu vingine vyote kwa ujumla.